Nikianzia mstari wa 14, Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama singemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singekutazama wala kuonana na wewe. Ila sasa niletee mpiga kinanda. Akaletwa. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, unaona connection iliyopo kati ya prophetic and music. Alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake, ndipo akaanza kutabiri. Akasema, Bwana anasema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamutauona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Na kwa kuifupisha hiyo story, ndivyo ilivyofanyika. Jangwani hauwezi ukatarajia maji yanaweza yakapatikana, lakini mojawapo ya watu waliochangia kwa lile neno la kinabii kutoka na kubadilisha jangwa kuwa na chemichemi alikuwa ni mpiga kinanda. Mpiga kinanda alipopiga kinanda chake, ndipo roho, mkono wa Bwana ulishuka juu ya nabii Elisha na unabii ukatoka. Kuna nguvu katika muziki. Haya, nimesema naenda haraka, nina vipengele viwili vimebaki au vitatu, lakini nitavitajataja tu. Cha pili, kipengele mojawapo kinachofuata, huduma ya uimbaji ni silaha vitani. Mungu anaweza akaitumia kama silaha ya kukusaidia kushinda vita. Yehoshafati alitumia wapiga vyombo, tena sio waimbaji, ni wapiga vyombo vya muziki na waimbaji kushinda vita dhidi ya wana wa Moabu, Amoni na Wameuni. Ukisoma Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 20 hadi wa 29. Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20 hadi wa 29. Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya Waamoni, wana wa Amoni na Moabi na mlima Seiri, waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Vita anaposema waaminini manabii na ndipo mtakapothibitika. Manake nabii alikuwa ameachilia neno ya kwamba Bwana asema vita hivi sio vya kwenu, isipokuwa hivi vita ni vya Mungu. Kwa hiyo Yehoshafati anawasisitiza Waisraeli kwa sababu alichowaambia mbinu watakayoitumia haijawahi kutokea hapa duniani, kwamba mnaenda vitani alafu ghafla mnaanza kuchukua keyboard, drums, gitaa la bezi, maadui wako pale, alafu ndio mnavipanga hapo mbele. Watu wana amiri nani, mkuu wa majeshi anamuuliza mfalme, mfalme vipi leo? Hii staili vipi? Ndio Yehoshafati anawaambia jamani, maana wao wameandaa mikuki, wameandaa sijui na mabunduki na manini na manini, lakini Yehoshafati anawaambia jamani, mimi nilichoambiwa na mtumishi wa Mungu, hii vita hatutaipigana kulingana na nyinyi mnavyojua, maana hii vita ni ya Mungu. Sasa maelekezo niliyopewa ni kwamba wapiga drums na besi na drums sijui na nini ndio watakaa mbele, alafu na waimbaji watakuwa wanaimba tu, kwa maana fadhili zako Cheka. Hawa jamaa vipi? Zimefyatuka nini? Muongozaji wa kwaya anamwambia, hebu imbeni tena, kwa maana fadhili. Kwa maana maadui wanashangaa ni nini kinaendelea hiki? Wakati wanashangaa milele na milele. Haleluya, amina. Maneno hayo, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele, yalisababisha. Unajua kuna wanajeshi, malaika wanajeshi ambao kiongozi wao ni Mikaeli. Kwa hiyo walikuwa deployed siku hiyo kutoka mbinguni, wakaingia kwa maadui. Maadui waliuana wao kwa wao bila ya kufahamu. Vita vile vikapigwa na vikashindwa, na kilicho yani wakashinda Waisraeli kwa sababu tu ya uimbaji uliofanyika kama vile Bwana alivyowaelekeza. Ukiwa kwenye vita yoyote, ukiwa kwenye mapambano yoyote, usisahau silaha mojawapo is praise and worship. Praising and worshiping God. Unamsifu Bwana. Ndio naona napita kwenye moto, lakini unasema wewe ni Bwana mfalme, unatawala milele. Watoto hawana ada hapo na wamefukuzwa, alafu bado unasema wewe ni Bwana. Utashangaa muujiza Mungu atakaoufanya. Silaha zetu zina uwezo katika Mungu. Silaha zetu sio kama zile ambazo tunazifahamu, lakini tu ukijua ukweli huu, you will praise God hata kama uko katikati ya majaribu, na utashangaa.